Maisha ya mja wa Mola wakati mwingine huwa kama usiku mnene usio na nyota, nyakati ambazo miguu inachoka, lakini hulazimika kupiga hatua kwa imani ya hakuna mtafutaji aliozaliwa angali mshindi, na kutoboa huzihitaji hatua. Hodi hodi, Fredrick Bundala.
Karibu. Yani?
Nashukuru sana nimefika hapa tuweze kuyasikia mengi ambayo yapo ndani hapa.
Naam. Ndio tuko hapa. Jisikie uko nyumbani.
Mfalme wa simulizi alobarikiwa sauti ya kipekee.
Bei za mafuta duniani zimepanda hadi kiwango cha juu zaidi.
Kwa ustadi wake, maneno akiyatumia kuipa jamii kilicho bora.
22 kufuatia taarifa
Kwa ukubwa, anga linamtambua kama Skywalker.
Sky imetokana na movies zinaitwa Star Wars. Kwenye movie mle kuna mmoja kati ya wahusika wakuu anaitwa Anakin Skywalker. Kwa hiyo nikasikia hilo jina Skywalker nikasema hili linanifaa hili.
Kile natembea nalo na jamii ikalikubali.
Ehe, kwa hiyo likalikubali kwa sababu mimi ndo nilikuwa nawaambia naitwa Sky.
Okay.
Yeah.
Mstari wa kwanza wa maisha yake uliandikwa Disemba mosi ya mwaka 1982 Kahama, Shinyanga. Majaliwa yakamhamishia Kwimba mkoani Mwanza. Safari ya kuukata umande ikaanza, na shule ya msingi Kakola ikawa uwanja wake wa kwanza wa mapambano ya akili.
Nikachaguliwa kidato cha kwanza, shule inaitwa Talo, iko sehemu nyingine kidogo, iko Nyambiti. Kwa hiyo nikaenda kuishi kule mwenyewe. Lakini maisha yakanipiga sana, nikaacha ile shule, nikaja kuomba evening class pale kwetu Ngudu Sekondari, ambapo ndo nilimalizia pale.
Okay.
Yeah.
Ukiwa mdogo ndoto ilikuwa ni ipi, Sky?
Nilipo kuwa sekondari nilijikuta napenda sana radio. Unaona, kwa hiyo kulikuwa kuna hizo tapes za babangu. Mimi alikuwa anapenda sana nyimbo za Kongo, hakuna album ilikuwa nampita. So alipofariki zile tapes zikabaki, kwa hiyo nilikuwa na kusikiza radio, so una rekodi kile unachokisikia kwenye tape. Kwa hiyo nilikuwa na rekodi zile Bongo Flava za zamani, kina Sauce B, kina Mr. Two na nini. Kwa hiyo nilikuwa napenda vyote, napenda muziki, napenda utangazaji pia. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo kiukweli nilianza kuipenda, na kuanzia hapo sikuwaza kitu kingine tena.
Ndoto ya kuja kuingia kwenye vyombo vya habari sasa ilianza kutimia wakati gani kwako?
Ilianza kutimia nilipokuwa temu ya mwisho ya high level. Kule Musoma kulikuwa hakuna redio yoyote. Na enzi hizo redio mikoani hazikuwa nyingi. Yani mikoa iliyokuwa na bahati labda Mwanza, Arusha, unajua na Dar.
Dar es Salaam.
Lakini mikoa mingi ilikuwa inaitegemea zaidi RFA, TBC, unajua Radio Tanzania tuseme, Radio 1, unaona. Kwa hiyo kipindi hicho sasa hiyo Victoria ikawa imeanzishwa, nikasikia. Nikaenda kujaribu. Process haikuwa tu kwamba unaenda unaajiriwa unaanza kazi. Kulikuwa kuna mlolongo mrefu sana ulipita pale, kwa sababu watu wengi waliapply na wengi walikuwa hawajasomea kabisa uandishi na nini, unaona. Kwa hiyo wale wamiliki ambao walikuwa ni watu wanaojielewa sana, kwa hiyo wakawa na huo mchakato wa kutulea, unajua, kutu groom kuanzia wadogo, utangazaji uko hivi, wanaleta wataalamu wengine wanatupa hiyo training. Wakati tunaendelea mchujo unafanyika. Kwa hiyo kutoka kwa watu kama 250 hivi tukabaki kama 20, mimi nikiwemo. Kwa hiyo mimi nimeanza kutangaza redioni nikiwa ndio nimemaliza tu kidato cha sita kabla kabisa.
Kidato cha sita. Kabla hujafika hata chuo hapo.
Na nakumbuka mara ya kwanza naisikia sauti yangu nilipenda sana.
Ilikuwaje hiyo siku?
Yani nisema dai bana, mimi na sound hivi.
Ulisikia pale pale ndani au ni kipindi kilichezwa kilichorekodiwa?
Sana kile kipindi sasa kilikuwa kipindi cha, kwa sababu mimi sikuwa katika wale top, yani wanaowekwa kwenye kama first 11, nilikuwa mwisho mwisho kidogo.
Ulitokea benchi huko.
So kipindi nilichopewa kilikuwa cha saa 9 usiku, kama kuamsha, kupambazua tunasema, sio? Kwa hiyo nikamwambia brother wangu ambaye sio kakaangu wa damu, alinilea tu, maana nilikuwa sina ndugu Musoma, sikuwa na sehemu ya kuishi baada ya kumaliza shule. Emmanuel Mparang'ombe alikuwa ni askari polisi pale Musoma.
Msoma.
Kwa hiyo alinikubali tu yani, tukawa tunaishi naye. So nikamwambia hii naomba unirekodi basi wakati niko kwenye kipindi.
Nipo kwenye kipindi
So kesho yake ananipa, hebu sikiliza. Nipo play nikajisikia nasema da, bana, kumbe mimi na sound vizuri hivi. Ilinipa confidence sana. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa naingia shift ya kupambazua. Mimi watu wa Musoma leo hii Enzi hizo wananijua kama mzee wa Amka na Majoka. Nilichokuwa nafanya, nilikuwa nacheza house music, naweza majoka. Alafu nahimiza watu wafanye mazoezi. Kwa hiyo watu wanapiga simu, "Sky, niko hapa Kamnyonge, tunasikiliza."
Kwenye mazoezi muda huo.
Kwa sababu ilikuwa ni kama zawadi kwa wakazi wa Musoma, redio ile ilikuwa inapendwa sana. Unaona? Yaani mtu ilikuwa ni watu ambao tunaishi kama wafalme. Mtu unaenda unakula hoteli bure. Mshahara wangu ulikuwa 50,000 ikikatwa na NSSF na nini inabaki 35,000.
Ndio ulianza nayo hiyo.
Yeah, huo ndio ulikuwa mshahara wangu wa kwanza, you see.
Hapo katikati mpaka unakuja kujulikana zaidi kutoka Musoma kuja huko sehemu nyingine. Katikati hapa kuna mapambano gani ambayo yametokea? Imekuwa kazi rahisi?
Haikuwa rahisi. Kwanza hata kupata kazi ya RFA haikuwa rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu sana. Mwanzoni kabisa rafiki yangu Deo Kaji Makomba ambaye alikuwa anafahamiana na kakaangu namfuata, alikuja Musoma alafu akanisikia na akaulizia akajua, wewe ni mdogo wake na France, sawa. Alipenda sana uwezo wangu, akasema wewe unataka msomo nani uende RFA wewe. Jaribio la kwanza ikashindikana, na hapo nimekaa kama wiki mbili hivi ikashindikana. Nikarudi. Sasa Deo akasema hapa tutumie technique nyingine. Mimi nitaongea na, kulikuwa kuna mfanyabiashara mkubwa sana Musoma anaitwa Masubi, alikuwa na Masubo anauza simu enzi hizo, Mwanza nzima wanamfahamu. Sema tutajifanya, tutamwambia Masubo aseme wewe ni yani Masubo awe uncle. Sababu Masubo anafahamiana na mkurugenzi enzi hizo, Samuel Nyala. So nikapelekwa. Haikufanikiwa hiyo. Nadhani alinirudisha chini tena kwamba ongea na yeye, hakuwa na uamuzi wa kusema hivyo.
Yaani bado njia hiyo haikufanikiwa.
Haikufanikiwa, nikarudi. So mara ya tatu sasa marehemu Fredi mwenyewe ndio alinipigia, sababu niliacha ile demo ya vipindi vyangu. Akanipigia, "Sky, njoo, nimesikia demo zako uko vizuri." Kuanzia hapo Fred akanichukua, nikapata ajira, na ndio maana katika watu ambao mimi kiukweli sitawasahau ni watu ambao kwenye career yangu wamenifikisha hapa, marehemu Freddy, na alikuwa very proud. Yani ni mtu ambaye katika signing zake kama ni mchezaji wa soka, katika watu aliowasajili na wakampa sifa ni mimi. Struggle kubwa zaidi ilikuja hapa Dar, kwa sababu tu si tulichukuliwa wengi kidogo. Hiyo media ilikuwa mpya 2011 online blog, hizi video hazikuwa popular sana, kwa hiyo ilikuwa ni blogging zaidi. Kwa wale wakaanzisha kampuni inaitwa Tonmalt Media, walikuwa na blog kila mkoa na walikuwa wanaziita Mwanza Yetu, Mbeya Yetu, Dar Yetu. Blog 25 zinawakilisha, walikuwa na vision kubwa sana. Kwa hiyo sisi ndo tukaja kusimamia pale. Sasa wale walikuwa ni vijana wenzetu wamejipata sehemu wanataka wa invest hela zao kwenye media, lakini nadhani walikuwa mapema sana. Kwa hiyo dalili tu zilianza mwanzoni kwamba I see wazee, tukikaa wenyewe sasa hapa kweli wazee, mbona kama vile tumeingia chuo cha kike, kwa sababu hamna kitu kinacho uma kama kufanya kazi na unalipwa hela alafu unajua hauingizi. Yaani unamuonea mmiliki kwamba yani huyu jamaa, kwa sababu mimi mshahara wangu ulikuwa mara tatu yani nilichokuwa napokea, lakini tulilipwa wa kwanza, wa pili, wa tatu chali. Tukakaa tukasema wazee, kwa sababu tulipigiwa simu sana ile kubembelezwa. Marehemu Baragaza alinipigia simu ananiomba sana, tuligoma. Sasa mambo yamekuwa magumu, turudi kweli, turudishe mpira kwa kipa? Akasema hapana, tutachekwa. Unaona eh? So mimi bahati nzuri bana, Mungu alichoniokoa, nilianzisha blog yangu nikaita Leotainment. Naandika masuala ya burudani pale. Nancy Sumari wa Bongo Flava akaona hizo article zangu, akawa amenipigia simu, tukaonana pale Shoppers Mikocheni, akanipa offer ya kucontribute. Kwa hiyo hakuniajiri moja kwa moja, nikawa nachangia tu. Kwa sababu kule ofisini tulipokuja pakafa, yani watu waendi kazini, mshahara ilipwi, imefika sehemu tumestack. Wale wenzangu waliteseka sana kwa sababu wao hawakupata kazi, waliteseka sana. Yani katika historia ya maisha yao hawatasahau hicho kipindi. Mimi bahati nzuri Nancy akawa ananipa 100,000 kwa mwezi.
No, kwa wiki.
Kwa wiki.
Kwa hiyo nikawa naita kuchukua cheki la wiki nini vizuri. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa sababu naona kama vile nimepotea. Bahati nzuri tena sasa Nancy akaniambia, "Sky, kwa nini usije kabisa hapa?" Kanipa ofa nzuri sana. Zaidi kidogo nilichokuwa nalipwa pale Ton, na kanipa na nyumba. Kwa hiyo maisha yakaanza vizuri pale, nikawa ndio nimepona. Ila wale wenzangu walipitia msoto wa miezi kama 6. Kwa ule ndio ulikuwa msoto wa kwanza. Nimekaa Bongo 5 kuanzia 2012 mpaka 2016. Kwa nikaacha hicho, nikaacha Bongo 5, nikaanza kufanya kazi. Kuna platform inaitwa AfriPods ambayo ilikuwa ni platform ya podcast ya mzungu mmoja ni Msweden. Aliniona, alikuja Bongo 5 akapenda mimi nimeanza kufanya podcast ni mapema. Wakati huo podcast sio hata maarufu na nyingi zilikuwa ni audio. Sasa hivi watu wanafanya visual. Nilikuwa naandika vitabu, niandika kitabu kimoja cha maisha ya Jay-Z, Beyonce na ndoa na familia. Kile kitabu kilinipa hasara sana kwa sababu niliprint kwa milioni kama 2.5, lakini gharama nilyorudisha ilikuwa kama 300,000 peke yake. Kwa hiyo ikanikatisha tamaa hiyo, nikasema hebu ngoja niandike vitabu vingine vya riwaya. Nikaandika Kimo, nikaandika na Dume Suruali, nikazisimulia kwa sauti zile. Nikaanzisha channel inaitwa Simulizi za Vitabu. Nikasimulia hivyo vitabu viwili kwa sauti. Ndani ya mwezi mmoja nikapata subscribers 70. Nika give up. Lakini mwezi mmoja uliopita nikasema hapana. Mbona naona watu wanafanya hizi story na zinafanya vizuri, hizi za Diamond, Harmonize, afu they are not even professional, sauti zinasikika vibaya. Hebu mimi ngoja nijaribu. So nikaibadilisha ile channel kutoka Simulizi za Vitabu ikawa Simulizi na Sauti. Na kiukweli moja kati ya achievement kubwa kabisa ya uandishi wangu wa vitabu, kitabu cha Handaki la Kifo mwaka 2010 na ngapi? 2016 hivi. UDOM walikitumia wale wanafunzi wa Kiswahili kama kitabu cha kujibia. Yeah.
Hivi kwenye maisha ya kazi, sio kwenye uandishi wa habari peke yake, kuna kitu inaitwa kujitolea. Kwenye kutafuta kazi.
Mimi sijawahi kujitolea.
Hamna sehemu imewahi kukufanya ukahisi kama kukata tamaa hivi?
RFA mwanzoni nilipofika, sababu nilikuwa bado sijapata sehemu ya kuishi. Deo Kaji aliniweka kama mgeni wake kwenye nyumba yake. Kile kipindi kuamka asubuhi ile, tulikuwa nakaa Nyakato National, ni mbali kidogo na Ilemela, unaona. Pale mwanzoni pale palikuwa sheki sana pale. Kukata tamaa kulikuja baadaye. Wakati ninajitegemea. Ila kwenye ajira si ilikuwa ni majaribu ambayo unaweza ukayamudu.
Kuna kipindi Sky ashaomba kazi hata nje ya nchi, kwenye vyombo vya habari vya nje ya nchi.
Wakati huo ile kampuni inayumba ile. Nikasema, hebu ngoja niombe kazi BBC. So interview haikuwa ya face to face. Nikafanya interview lakini sikupata. Yes, nilitoswa kimsingi.
Siri pekee ya kufanya vizuri kwenye mitandao huku ni nini? Kwa sababu pia wapo vijana ambao wanatamani kuwa kama Sky, wanatamani kuona wanafika kama ilivyo SNS kwa hivi sasa.
Unajua mimi sio tu naimiliki Simulizi kama mwekezaji ama mfanyabiashara, mimi ndio namba moja pale kwenye kuproduce content, na mimi ninapenda ninachokifanya. Hamna kitu ambacho na enjoy kama napowasha laptop, nawasha mic na kuingiza sauti nikisimulia jambo. Kwanza najitahidi mtu niende naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sababu Watanzania wengi wanataka kufahamishwa. Inapotokea jambo ajue, achana na zile five, zile W's peke yake. Mimi huwa tunajikita zaidi kwenye how and why. Moja kati ya kitu ambacho wasomaji hawapendi ni kudanganywa.
Kwa maana hiyo haujawahi kuwa na pressure ya kuwa wa kwanza kutoa taarifa?
Never, never. Yaani huwa nasubiri kwanza mpaka niwe na uhakika hiki ninachokisema.
Zipo sheria ambazo zinatumika pia kwenye kusimamia vyombo vya habari.
Yeah.
Kuna ambacho ushawahi kukifanya kikabaki kukuumiza baada ya kwenda hewani au hata mamlaka kuchukua hatua?
Yeah. Bana ilikuwa mtiti hiyo. Esco Donald kaenda Bagamoyo. Anahoji, wakati huo alikuwa na kipindi kinaitwa Kitaa Changu. Kakutana na dada mmoja ana mashamshamu kweli kweli. Kaongea, kuna hapa kuna vigoma si nini, kuna vitu akaviongea ambavyo kidogo havikuwa na maadili.
Sasa hatuku cross check, unajua ujui, yani sometime huwa unapitiwa. Moja katika makosa ambayo yaliwahi kutupitia kwetu.
Au pia ushamwamini mwandishi wako.
Sasa alafu unajua shida huwa unaanziaga wapi? Inaanziaga Instagram. Yaani ukiangalia watu wote walioadhibiwa source ni Instagram. Na inakuwaje wanatajiwa viongozi.
Mtu anaona moja kwa moja.
Hebu angalia hii mheshimiwa, so wakati huo alikuwa Mwakyembe akatagiwa. Basi baada ya hapo barua TCRA hii hapa, njoo mjieleze na nini nini. Basi nikasema shughuli ipo. Tukaenda na Esco pale TCRA, kakutana panatisha pale, kutana na jopo kama watu 8.
Kwenye jopo hilo.
Adhabu ikaja faini milioni 5 na kuomba radhi kwa siku 7 mfululizo.
Mara ngapi kwa siku?
Mara moja tu, ila siku 7. Sasa hiyo ilikuwa ndogo. Issue Bagamoyo kule, mkuu wa wilaya, ile issue kama ilimchafua fulani. Kwa hiyo kule tukawa tuna kesi pia. Esco akaanza kwenda mara ya pili, mimi. Nilipoenda mara ya pili baada ya maelezo nikaambiwa, bwana hamrudi nyumbani leo, tunawapeleka Kibaha. Basi tukapelekwa kweli Kibaha. Kibaha bana, tukakutana na RPC. Bana RPC yule ni ana mkwara bwana.
Ushawahi kwenda polisi kabla hapo?
Nilikuwa sijawahi.
Ndio mara ya kwanza hiyo.
Mara ya kwanza. Nawafunga nyie. Sasa yule dada, na yule dada pia alihojiwa naye alimsala, ulikuwepo naye na msala. Kwa hiyo tuko mimi, yule dada na Esco. Na dada analia, tusamee, anapiga magoti kasema, nawafunga, chukua peleka, funga miaka 40 nyinyi. So tukapelekwa bwana lock up kule. Mara ya kwanza hiyo unaingizwa lock up. Bana kule haijalishi wewe bosi ama wote tuko level moja. Yaani mimi na Esco mle tulifika, huwezi jua nani ni bosi kwa sababu wote ni level moja. Sasa yule dada akawekwa kwenye loni nyingine. Ikafika jioni tukatolewa pale, kwanza mnachuchumaa ye. Hai bana I say, yani usifanye kosa ndugu yangu.
Bosi na kijana wake.
Wote tumesimamisha. Chuchumaa hapo, tukachuchumaa. Yule dada anasema, I say, nasikia wanatupeleka nani? Sikuwa ni Segerea ama wapi? Kule pabaya sana. Yani ndo akatutisha kabisa. Sasa kwa hiyo siku hiyo tukalala ule usiku. Bana I say, watu wako hapo, mwingine anachawa anawashwa, mwingine anakohoa, yani ilikuwa ni shida kweli kweli. Kalala chini pale, usiku ulikuwa mrefu. Asubuhi tukachukuliwa tukapelekwa sasa kwa mkuu wa mkoa. Tukajitetea, tukasema tumeshaomba radhi na tumeshaadhibiwa na TCRA, barua hii hapa, tunatakiwa tulipe milioni 5. Kwa hiyo kimsingi tayari adhabu tushapewa. Mkuu wa mkoa kibusara akasema tuwaache, wameshaadhibiwa, hawatarudia, muwe makini, mjiangalie hivi na hivi, fateni weledi. Basi issue likaisha, ule faini tukailipa. Kwa hiyo kuanzia hapo sijawahi kupata msala mwingine kwa sababu niko makini sana.
Hilo ni funzo gani hata kwa wale ambao wanaingia kwenye tasnia hii waweze kufahamu? Kuna vijana wengi ambao wanaanzisha pia vyombo vya habari vya mtandao.
Yeah. Wajifunze kwa sababu huo ni upande mmoja wa kuandika habari ambayo mamlaka zitaku adhibu, kwa sababu kuna sheria pia ya mitandao ya kijamii ambayo na yenyewe ina adhabu zake kabisa, miaka 5, miaka 3, fine hizo zipo. Ikifika ikawa criminal ni mbaya sana. Kwa hiyo makini upande huo, lakini kuna other side, kuna upande mwingine wa kumchafua mtu mwingine. Mimi huwa naona habari mtu ameweka, anasema da, huyu mtu akishtakiwa huyu akapata akapewa defamation hapa atachomokaje? Kwa hiyo kuna hiyo pia kwamba wanatakiwa wa makini, kwa sababu unaweza ukamchafua mtu akakupeleka mahakamani ukapewa faini kubwa sana ikakutesa, sababu hamna kesi ndogo, utatakiwa kwenda kuripoti, itakuondoa kwenye mchezo. Kwa hiyo wawe makini sana, lakini pia ukishakuwa hufuati weledi, huwezi, makampuni hawezi kuamini. Hamna kampuni itafanya kazi na media ya ubabaishaji.
Mbele yangu naziona.
Okay. Yeah.
Hii ndio tafsiri halisi ya mafanikio.
Moja ya mafanikio yangu ni hii kutambuliwa. Kwa sababu tuzo hupewa kwa watu ambao wamefanya kitu kizuri katika wakati fulani. Kwa hiyo ukiona kwamba zimekuwepo nyingi na zinahusiana na SNS ama na mimi mwenyewe, na recognition yoyote inakupa moyo Wa kwamba ninachokifanya sio kidogo na watu wananitambua. Kwa hiyo yes, hii ni miongoni mwa mafanikio yangu. Hii hapa ni YouTube ambapo tulipofikisha subscribers milioni 1 tunapewa hii zito, hii ibebe, yani ina hadhi yake fulani.
Hii mpiga picha wangu Flora akishika anaweza akadondoka nayo kabisa.
Unaona hii nimeshinda juzi tu Tanzania Creators Awards.
Okay.
Yes.
Wewe kipi ambacho unajivunia zaidi mpaka hivi sasa?
Ninachojivunia zaidi ni kuleta impact kwenye maisha ya watu, sasa kwa vijana niliowazalisha. Sababu hawa vijana kwa nini nawataja sana? Kwa sababu wamekuwa na mimi katika kile kipindi kigumu ambapo sasa niliomba kazi mara ya pili BBC tena.
Okay.
Ehe.
Uliomba kwa mara nyingine tena sasa.
Na hiyo niliomba kwa mara nyingine kwa sababu SNS ilikuwa inafeli, ilikuwa inaanguka.
Kilichokuwa kinafanya SNS feli ni nini? Mpaka ukaona hapa ngoja nikaombe sehemu nyingine.
So unapokuwa na kampuni unataka ukue haraka, unajua unasahau kwamba inatakiwa uende polepole. Kwa hiyo ikafika sehemu nikawa nahitaji kukua, niwe na ofisi nzuri, niwe na mitambo, makamera makali. Akajitokeza mtu ambaye akasema anataka tupartner, tuingie ubia. Basi kweli
Hapa hapa ndani au nje?
Hiyo hapa hapa. Kweli nikimuona Vingereza vingi kajua yuko exposed huyu, ana hela huyu. Kweli tukaenda kwa Zena tukachukua gorofa kubwa. Mtu alikuwa akija pale SNS ile ya kule anasema da Sky, Sky umefanikiwa. Akasema ndio maisha, studio nzuri, mic road zile kali nini. Sasa kumbe bana huyu ndugu yangu huyu mjanja mjanja tu mjini humu. Yaani hizo hela ambazo zilikuwa nadhani anazo ala hana. Na nikaja kugundua baadaye hata hizo zilikuwa amekopa kopa sehemu, unaona?
Okay.
Sasa timu iliongezeka ikawa kubwa sana. Nikajikuta mimi huo mzigo ndo naubeba. Nilicho kiepuka sikuingia in written documents kwamba tuingie makubaliano. Ilikuwa ya mdomo tu. Unaona, nilikuwa na goma kabisa kusaini. Na hata mke wangu pia alikuwa ana niambia hivyo. Na yeye pia katika kipindi nilichomtesa ni hicho, kwa sababu zile manunuzi ya kununua nini alikuwa anapitia kwake, na nyingi zilikuwa mali kauli. Kwa wale walikuwa wanamdai yeye. Kuna muda mpaka akadisable ile line yake moja kwa sababu ya madeni tulikuwa tunapigiwa.
Madeni yamekuwa mengi sana.
Kwa sababu yeye alikuwa na yeye anatupa mzigo kwa mke wangu. Sasa hicho kipindi nikasema hapa, ili niweze kujiokoa inabidi niombe kazi, la sivyo maisha yatakuwa. Kwa hiyo nikarudi BBC tena kwa mara nyingine. Hii this time ilikuwa Mikocheni.
Hiyo ni mwaka gani kwanza?
Hiyo ni 2019 nadhani.
19.
Kimsingi sikuifanya vizuri ile interview. Yaani kuninyima nadhani siku nilikuwa na mawenge au sio nini. Kwa hiyo nikakosa bana. Lakini leo hii nikija kufikiria nagundua kabisa Mwenyezi Mungu hakutaka niende hiyo njia. Yaani huyu hakuna huku, wewe kaa huku, pambania hilo ulilonalo mpaka likue. Ukipata kazi utaachana na hii. Nikakosa. Sasa siku moja nimekaa nikampigia simu yule partner nikasema naomba tuvunje hii kitu. Hamna shida. Mimi nilikuwa namiliki pale vitu vichache sana, kama vichache sana, nikavichukua vya kwangu nikarudi nyumbani. Kwa hiyo kale kina Chris kina Esco tukawa tunafanyia kazi sebleni pale.
Ikawa nyumbani kwako sasa.
Nyumbani kabisa, hamna ofisi. Unajua uzuri wa media, hata mtu pia ambaye anataka kuanzisha media anatakiwa ajue media sio vifaa, sio muonekano, ni content. Hakuna mtu aliyekuwa anauliza kutoka kwenye ile studio nzuri na mic nzuri. Leo hamna Sky, zile mic ile studio mbona hatuwaoni mkifanya? Sisi tuliendelea kufanya stories za simulizi. Hamna mtu aliyeuliza. Sababu tuliendelea kuwapa content zile zile lakini hatuonekani.
Umemgusia mama mjengo, Baby Sky.
Yeah.
Kwa jinsi hadithi zilivyo inaonekana kuanzia huko chini kabisa umekuwa naye. Na kwenye safari ya mafanikio yako yeye ana mchango mkubwa kwa maana hiyo.
Yeah.
Ni funzo kubwa sana kwa watu kwenye kuchagua huko.
Vibaya mno. Yeah, mimi Baby Sky nimeanza kuishi naye, achana kuwa na uhusiano. Kuishi naye kama mtu na mwenzi wake 2007.
Nasoma, niko RFA na nasoma St. Augustine University. Naishi naye kabisa Mkolani.
Okay.
Haikuwa healthy sana kwa upande wake, kwa familia, and I'm happy kwamba sikuweza kuwa disappoint wazazi wake, kwa sababu walikuwa wanaona hiyo kwamba oh, unaenda kuishi tu na mtu humjui na nini, unajua eh? Afu ile tukapata mtoto 2009, bado hatujafunga ndoa. Kwa hiyo nashukuru kwamba tuliweza kuwafanya wazazi wake wajisikie kwamba kumbe mtoto wao hakuwa amepotea njia, sababu mpaka baba mkwe anafariki alikuwa ni mtu anayenikubali sana. Mama mkwe pia mtu Mkatoliki aliyenyooka sana, anatuombea na she's very proud na sisi, unaona, lakini ilikuwa ndo hivyo. Kwa hiyo yeye Baby Sky ameanza kuwa na mimi na mwaka mmoja, miaka miwili kwenye media. Kwa hiyo nilikuwa bado mchanga. Kwa hiyo ananijua.
Alikuwa shabiki yako au?
Yes, like biggest fan. Yani hata kama watu wote wakinikataa, yeye atabaki kuwa my number one fan.
Yaani namaanisha ndio ilianzia huko, alikusikia huko au ilikuwaje?
Yes, yeah, ilikuwa hivyo. Alikuwa anapenda ninachokifanya. Kwa hiyo tukatafutana, tukapatana, kwa hiyo tukawa washikaji mwanzoni. Baadaye nikaona huyu anafaa kuwa ubavu wangu huyu. Yeah, kwa hiyo tulianzia hivyo.
Safi, hongera sana.
Shukrani.
Sasa wakati tunaelekea elekea tamati hapa, natamani nisikie kile ambacho unaweza ukatuelezea sisi tofauti na yale ambayo tumesikia hapa kwenye safari ya maisha yako Sky.
Hakikisha kwamba ukitaka kuanzisha kitu tumia gharama ndogo zaidi kuzalisha. Ukitumia gharama kubwa kwa muda mrefu lazima utafeli, labda kama ni taasisi ambayo ina mfumo ambao unatengeneza hela kwa namna nyingine, lakini kwa sisi ambao watafutaji, anza taratibu. Mimi nimeanza na mic moja ambayo aliniuzia Akili the Brain, aliniuzia 150,000, laptop moja ya mkopo, nikopa kwa 1,200,000. Sikuwa na uwezo wa kulipa hela yote, nikakopa kwa 1,200,000 pamoja na simu. Kipindi chetu cha kwanza cha kuonekana kilikuwa inaitwa The Black Chair, mke wangu alikuwa ananishoot na tunatumia simu ndogo kabisa. Tulianza hivyo. Kwa hiyo tukawa tunakuwa. Unafikiri ningesema nisubiri nipate vifaa nianze, nisingeweza. Anza na ulicho nacho na fanya, tafuta engo yako, kama ni michezo, kama ni burudani, kama ni geopolitics, kama ni local news au current news affair, current news and current affairs. Jitahidi uwe bora hapo, usihamehame. Jitengenezee njia ambayo watu watakuamini wewe ni bora katika sehemu fulani. Mimi leo hii nikiwasha mic nikaanza kuongea Manchester City, Arsenal, hamna mtu atakayenisikiliza kwa sababu mimi sio mtu wa hayo mambo. Unaona? Lakini nikiwasha mic nikaanza kuongea kuhusiana na vita vya Iran na mmoja mtu, mimi sio mchambuzi, mimi nahabarisha tu, mtu atanisikiliza kwa sababu hicho nakifanya kila siku. Ama tukaanza kuongea masuala ya burudani na vitu vingine vya aina hiyo. Kwa hiyo stick kwa unachokifanya na uwe na consistency. Kukata tamaa kwenye maisha kupo, lakini unatakiwa ujue kwamba watu wengi waliofanikiwa wamewahi kupitia hiyo hali na hawakuacha walichokuwa wanakifanya, waliendeleza wakanyanyuka tena. Hisia ya kukata tamaa haiwezi ukaikwepa, lakini stick kwa unachokiamini, kwa sababu hakuwezi kuwa na safari ambayo haina mabonde.
Hakuwezi kuwa na safari ambayo haina mabonde. Ikisikika hivyo Fredrick Bundala maarufu Skywalker akitutanabaisha hayo yote, lakini kubwa zaidi niweze kupata funzo katika maisha ya kila siku. Maisha yanahitaji kupambana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naamini kwamba ipo siku utafanikiwa kivyovyote vile. Sky, mimi nashukuru sana kwa kuwa nasi kwa leo.
Karibu sana kaka.
Na hiyo ndio tamati ya Alianzaje Akatoboa. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki kufanikisha kukufikishia matangazo haya, jina langu ni Idrisa Abubakar. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.